Na Heavyweight, tuhamie upande wa pili, wekundu wa Msimbazi Simba. Mara baada ya Young Africans kumove kwenda Zanzibar, tumeona msemaji Ahmed Ally anazungumza kwamba home alone, akiweka picha ya Benjamin Mkapa. Mnyama kucheza katika dimba la Mkapa hatua ya makundi inaweza ikawa na positive impact kwa mashabiki wa mnyama Simba.
Of course hilo hamna story. Hilo hamna story kwa sababu hata msimu uliomalizika nafikiri uliona jinsi gani mashabiki walichukizwa na swala la fainali kuchezwa katika ardhi ya Zanzibar, si ndio?
Ardhi ya Zanzibar, yeah, sure.
Amani pale. Na hata mechi za nusu fainali kuchezwa pale Amani Zanzibar pia watu hawakuridhika nazo. Kwa hiyo ina maana Simba katika kipindi, hata nafikiri kipindi wanacheza na Al Masry wameshatanguliwa kule goli 2, wanakuja kuchomoa hapa goli 2, ilikuwa katika dimba la Benjamin Mkapa. Stori zote ambazo zinahusiana na ubora wa Simba Sports Club zimeandikwa katika dimba la Benjamin Mkapa. Na Simba sio kwamba wamepangwa kwenye kundi jepesi. Of course Simba wamepangwa kwenye kundi ambalo pia lina ushindani, lakini kwa sababu Simba amesha prove, kwa sababu ndio timu pekee kutoka Tanzania ambayo ina wastani wa 100% kuprogress kwenda hatua inayofuata. 100% kila inapofika makundi. Sio, unanielewa? Kila inapofika lazima iende robo finali, haijalishi iwe shirikisho iwe, hakuna msimu ambao Simba wameshindwa kwenda hatua ya robo finali. Sio, unanielewa?
Yeah, sure.
Kwa hiyo sio story. Na kama unakumbuka katika mazungumzo yangu nikakwambia wastani wa timu ambazo hazitakiwi au hazipewi nafasi ya kwenda hatua ya robo finali huwa haziendi. Lakini katika hizo asilimia chache ambazo timu ambazo hazipewi nafasi zimeenda, zinachagizwa na Simba pia, ambayo pia nayo ina count. Kuna Simba humo, kuna Zesco. Simba nikakupa mfano wa 2018 19 ambao ndo alipangwa na Ahli, AS Vita pamoja na JS Saoura na ikasonga hatua inayofuata. Sio, unanielewa? Kwa hiyo Simba watu wanakuwa hawana shaka nayo sana kwa sababu imeshaji establish kwamba ndio timu ambayo ina uwezo wa kufanya vizuri, ndio timu ambayo imeshinda mechi nyingi zaidi za nyumbani katika group stage kuliko timu yoyote Tanzania hii. Ndio timu ambayo imeshinda mechi nyingi zaidi za away kwenye group stage kuliko timu yoyote kwenye nchi hii. Ndio timu ambayo imeshawahi kuongoza kundi dhidi ya Al Ahly, haijawahi kutokea kwenye nchi hii. Ndio timu ambayo imewahi kumfunga Mwarabu nje ndani, of course msimu uliopita walifungwa hawa nani CS Sfaxien nje ndani, nafikiri haijawahi kutokea timu yoyote kufanya hivyo kwenye nchi hii. Kwa hiyo ni timu ambayo kwenye hii michuano imeshafanya almost everything. Unaelewa? Imefika fainali ya kombe la shirikisho, ndio ilichokuwa kinatambiwa kwa upande wa Yanga, Simba wakaja wakaki overturn wakafanya hivyo. Unaelewa? Na wana malengo ya kufika mbali zaidi. Kwa hiyo mimi kwa upande wangu Simba naiona kabisa robo fainali hapo. Na of course inacheza kwenye dimba la Benjamin Mkapa. Dimba la Benjamin Mkapa. Hiyo sio story bro. Dimba la Benjamin Mkapa. Mkapa pale.
Atoki mtu.
Yaani ndugu yangu pale Simba imeshawahi kucheza bila hata mashabiki pale na ikapata matokeo.
Mnyama akiwa pale atoki mtu.
Si ndio? Kwa hiyo Simba ni kitu kingine bro.
Lakini Heavyweight, tumezungumza baadhi na mashabiki wa wekundu wa Msimbazi Simba, ni kama wengi wana overconfidence. Ukiangalia timu ambazo amepanga nazo mnyama Simba, ni timu ipi inaweza ikampa challenge mnyama?
Esperance. Yeah, of course.
Esperance de Tunis.
Of course kwa sababu si unajua ni timu kubwa na nini. Tutawazungumzia zaidi siku zinavyozidi kwenda. Na ndio maana nafikiri unaelewa kwa nini wamepangwa kwenye pot 1. Ndio? Kwa hiyo ni timu ambayo itamchallenge zaidi, lakini hata hizi zingine pia zina uwezo wa kumchallenge.
Hawa Petro Luanda vipi hao?
Petro de Luanda kutoka Angola. Simba wamecheza na timu kutoka Angola msimu uliopita kwenye kombe la shirikisho. Nafikiri umeona ugumu wake. Timu kutoka Angola ni timu ngumu. Elewa, usiombe kukutana na timu kama hizo. Lakini wameshaonja makali ya timu za ukanda huo. Unaelewa? Ukicheza na timu kutoka Afrika Kusini, ukicheza na timu kutoka Eswatini, ukicheza na timu kutoka Botswana, hizo timu zinatoka kwenye ukanda mmoja. Kwa hiyo the more kwa sababu unajua kwa nini ukanda? Umeelewa? Mara nyingi timu za ukanda fulani huwa zina sifa zao.
Zina sifa moja zinazofanana.
Zinakuwa zina sifa zinazofanana. Cheza na timu za kaskazini, cheza na timu za kusini, cheza na timu za Afrika Mashariki. Yaani sio, unanielewa?
Okay.
Simba wameshacheza na timu kutoka Botswana, si ndio? Msimu huu Gaborone.
Kwa hiyo wana experience na
Alafu wakatoka tena hapo wakacheza na timu kutoka Eswatini. Si umeelewa? Hao hao, si ndio? Kwa hiyo Simba wana at least wana uwezo wa kukabiliana nao, na timu kutoka Angola pia wamecheza nayo msimu uliopita au Bravo de Marcus, ndio. Kwa hiyo sioni kama ni Stade Malien, nafikiri ndo kibonde wa kundi.
Hao ndio kibonde wako.
Yes, ndo kibonde wa kundi. Kwa hiyo Simba ana uwezo wa at least kwanza kufikiria alama 6 za wale. Wakati huo japokuwa timu kama hizo zinakuwa zina surprise package zao, unaweza kukutana na shambulio ambalo hujategemea na vitu kama hivyo, lakini sio timu ya kutisha, of course. Kwa hiyo Simba of course ameshawahi kupangwa kwenye kundi gumu kuliko hilo na aka progress. Kwa nini hili ashinde? Kwa hiyo mimi kwa asilimia kubwa nampa nafasi ya
Unampa asilimia ngapi?
of course na 70% kwenda hatua inayofuata.
Mnyama kwenda robo finali.
70% nampa. Yeah.
Hii kitu overconfidence.
Yeye pamoja na Esperance ndo atakuwa favorite wa kwenda hatua inayofuata.
Esperance. Hii overconfidence kwa mashabiki wa Simba inaweza ikawa na impact pia
Of course, kwa sababu unajua kwani confidence inajengwa na nini? Confidence inajengwa na performance.
ya ubora.
Yani mfano ingekuwa kila Simba wakifika robo final, akifika hatua ya makundi wanamaliza nafasi ya mwisho, kusingekuwa kuna mshabiki yoyote na matumaini ya kwenda robo. Wote wangekuwa wanaamini si tushaingia makundi basi natosha. Ni kama ambavyo wakifika robo wanaamini fresh kwa sababu hawajawahi kuiona ikienda nusu kwenye Champions League. Kwa hiyo wanaona ikifika nusu watashangilia sana kwa sababu of course ni moja ya achievement yao kubwa. Unaelewa? Kwa hiyo performance ambayo Simba wamekuwa wakionyesha kwenye mechi za nyumbani kwenye group stage, sababu hiyo ni silaha moja kubwa sana. Shinda mechi zako za nyumbani at any cost. Fanya maandalizi mazuri sana kwenye mechi zako za nyumbani at any cost. Usidharau kabisa mechi ya nyumbani. Basi hiyo tu ndo silaha mojawapo kubwa. Unaelewa? Kusanya hata vipointi kadhaa vya away, basi vinaongeza nguvu ya kuweza kufanya progress. Basi hiyo ndo, yani hiyo ndo silaha kubwa. Kwa hiyo Simba hicho kitu wanakifanya katika ubora mkubwa. Mimi sina shaka nao kwenye hilo.
Sawa sawa. Bwana, hivyo tumezungumza mengi kweli kweli, chochote ambacho hujazungumza na mashabiki wako.
Yeah, of course, mimi kwa upande wangu mimi nawapa pole tu wale ambao labda pengine walikutana na changamoto kwenye kipindi cha mchafuko hiki, kama walipoteza ndugu na nini. Nawapa pole of course, sababu hata mimi mwenyewe kuna baadhi ya watu wangu wa karibu ambao wamepata matatizo, na ndio maana nilikuwa kimya kidogo. Na miongoni mwa hao kama mtu ambaye labda anaweza nikamtaja ambao watu wanamjua ni Master Tindwa, kwa sababu by the way Master Tindwa ni mtu ambaye nilikuwa namkubali kwa sababu kiachana mkubali tu, mimi nilikuwa kuna kipindi nilikuwa nafanya session pale Clouds FM kwenye kipindi cha Leo Tena, na nimeshawahi kwenda pale karibu mara 3, na nilikutana naye, tulizungumza, na kama watu hawajui ni kwamba ile kipindi yeye ndo alikuwa ile session yeye ndo alikuwa anaifanya kutokana na ratiba za kazi, kwa sababu pia alikuwa anatumika kwenye Sports Extra. Kwa hiyo ikabidi atokee mtu wa kukava, ndo nikawa mimi. Na baada ya mimi pia mambo kwenda, kulikuwa kuna changamoto kidogo kwenye mambo ya ithibati na nini, akawa amerejea tena yeye Master Tindwa kuendelea kukikava kile kipindi. Kwa hiyo ni mtu ambaye tume connect kwa namna hiyo. Kwa hiyo kusikia kwamba amepata ameondoka, nafsi yangu imeniuma sana, na sikufichi ni mmoja wa wachambuzi ambao walikuwa wanafanya kazi kubwa sana. Pengo lake inaweza likawa ngumu sana. Yaani of course anapoondoka mtu muhimu kwenye session ya sports ni ngumu sana kupata mtu kwa sababu ya ile chemistry ambayo inatengenezwa kwenye kipindi na nini, na kwa sababu watu wanaoandaa vipindi huwa wanafanya kazi kubwa sana kutengeneza ule muunganiko wa kipindi. Kwa hiyo kinavyokuwa kimekubali alafu mtu akiondoka, of course, lakini huyo ni kwa sababu watu wengi wanamfahamu, lakini kuna wengine pia ambao nafahamiana nao pia wamepata matatizo. Kwa hiyo na tunajumuika kuweza kupeana pole.
Shukrani sana bwana Heavyweight.
Nashukuru.